Mshirika alikuja akasema kwamba sisi tunakuanga na maombi siku ya Jumamosi, ndio tunakuanga na siku yetu ya maombi. So akaniambia mimi nimeenda kwa maombi kama mara mbili hivi sijahudumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akawa analalamika kwamba amekaa akienda pale kwa maombi ili afunguliwe. Yeye alikuwa mwanajeshi lakini akaachishwa kazi. So alipokuwa ameachishwa kazi akawa anataka kitabu ambacho kinaitwa Green Card, Green Book, ambacho ukitoka ukipewa hicho kitabu unaweza pata kazi nje. Bwana Yesu asifiwe. So amekuwa akikitafuta for 10 good years. Na alipokuwa akaja akaniambia kwamba mimi nimeenda pale sijapata nafasi ya kuombewa. Nikamwambia kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaamini Mungu. Na wakati huo mtumishi John akawa amenitumania anointing. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kwamba kuwa na imani, ninakuombea na anointing hii nenda nayo mpaka kwa kambi na Bwana atakushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuwa pale akakubali, akachukua ile anointing na akaenda mpaka Gilgil. Alipoingia katika barracks, anasema kwamba ashaienda mara kadhaa lakini inashindikana kwa sababu wanatakana saini nyingi before apate kile kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Na anatakana saini 182 na hao ni watu ni commanders ambao wanafaa wamsainie. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia enenda kwa imani, na kila siku asubuhi unapoingia katika mlango wa barracks jianoint. Bwana Yesu asifiwe. Na akaenda akakaa pale, na akaa anaenda kila usiku akienda ananiambia nimepata kibali, nimepata kibali, nimesainiwa kadhaa, nimekasainiwa kadhaa. Every day ananipatia testimony. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na baada ya wiki moja na nusu akatoka na kile kitabu. Jina la Bwana haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Kitu cha ajabu na cha kushangaza, komanda mmoja akamuita akamuuliza, Kariuki, ni Mungu yupi unayeomba? Ni Mungu yupi? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Ni Mungu yupi unayeomba? Wanajeshi zaidi ya 500 wameshindwa kuchukua hiyo kitabu, lakini tuna ushindi katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuambia watu wa Jerusalem, msipomtumia pasta huyu, sisi tunakuja kubeba na kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Tunachukua kilicho chetu na tunang'oa nanga, na kuna siku tunakuja kuwashuhudia ukuu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Akashangaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na alipofika kwao akamwambia, ulifanya aje ndio ukapata kitabu hicho? Bwana Yesu asifiwe. Akaambia kila siku kuna mtu amesimama na mimi na nikapewa anointing na Bwana akatenda kazi. Watu pale wakachukua ile anointing wakasema tunataka kujipaka hiyo. Jina la Bwana. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Na wanasema watakuja wamuone huyo Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuambia msipomtumia tutamtumia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na wiki iliyopita nimekuwa kwa maombi siku 40. Nikamwambia Bwana, nataka hekima tu katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumtumikia Mungu. Ninataka kumtumikia Mungu kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na usiku nilipokuwa ninalala, nikamwambia Bwana, nataka uzungumze na mimi. Nimekuwa mimi nikizungumza tu, nilikuwa nikiomba tu, ninakuomba, lakini mimi Bwana nataka uzungumze na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naye Bwana akanipatia kitabu cha Isaya mlango wa 60. Akasema, mwanangu inuka, nuru yako imekuzukia. Jina la Bwana libarikiwe. Niamke, nuru yangu imenizukia. Jina la Bwana libarikiwe. Na nikamsikia kumshukuru Mungu kwamba katika upako nilionao.
Nashiriki naye kanisa lingine lilikuwa barabara ya mchanga. Na huyu dada ilipofika saa ya jioni, akakuja jioni, ameniletea TV, akaniletea freezer, akaniletea na stand, akaniambia, mtumishi, nimekubariki hii. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Bwana anafanya njia mahali hapana njia. Jina la Bwana libarikiwe. Niliomba hekima, Bwana akazidisha. Haleluya! Pigeni Bwana makofi.
Amen. Jerusalemu fire, Jerusalem fire, Jerusalem moto. Fire, fire, fire ndiyo hiyo ambayo umesikia, fire ndiyo hiyo ambayo imechukuliwa, fire ndiyo hiyo anointing yake Yesu mwenyewe. Hadi hadi haleluya. Fire, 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 fire. Wapi shangwe? Haya, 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 haya. Yaani Mungu anizidishie yule nitakayemwekelea na kumfuata na kumpaka mafuta, nakwambia akatumika hata kunishinda, akatumika hata kunishinda. Haleluya, amen. Akatumika hata kunishinda, maana moyo wangu mweupe, mimi sina huduma ya wivu. Mungu amenikomboa na ameniweka huru. Nakwambia masitumika mpaka ukanishinde. Amen. Na ukifungua kanisa uwe na washirika wengi wengi sana, wengi sana. Haleluya, pokea hiyo, ukapokea hiyo, uendelee mbele, hakuna kurudi nyuma.
Bwana Yesu asifiwe. Na Jumanne ndo nashuka kwa mlima. Bwana Yesu asifiwe. Na Jumanne ndo nashuka kwa mlima na nataka kuandaa ibada katika nyumba yangu. Ninakaribisha.
Haya, mutaenda nyote, mutaingia nyote. Aiwe, afadhali yeye mwenyewe achague wale ataenda nao, si ni kweli? Akisema maanake sisi sote tutaenda. Si unajua sisi tunapeleka nini? Haleluya. Haya, tutamsaidia kwa maombi. Amen. Wewe subaha hapa, wale wanaokuja na kumtafuta Mungu wachote kile kilichoko ndani ya mtoto. Amen. Na kuna mtumishi wa Mungu mwingine hapa, mtumishi mkubwa sana pia yeye. Haleluya. Kubwa. Na kuna kanisa la, lakini huwa anasema napenda kukutembelea. Amen. Karibu ndugu, uje wasalimie watu. Wapi shangwe? Amen. Unaona John vile amebarikiwa na watumishi wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaongea, naomba tu niombe msamaha kwa sababu asubuhi nikiingia nikuja nikapewa kiti hapa karibu.
Nikaketi dakika kama 5 nikatoka, kwa sababu hizi huwa zinasumbua sana. Naanza kuchemua hapa, naanza haijaanza, naanza kuchemua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nikarudi pale nyuma, hakuna peni pale. Huwa napenda huwa yaani huwa inanipeleka mbio kidogo, lakini hiyo itaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kwa majina ninaitwa Fred Kisilu, nimeokoka. Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Haleluya. Nimekuwa nikija kwa nilikuwa pia nafuatilia maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengi wameniona, alafu pia kile ambacho kimenifurahisha, hii kanisa iko na upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wazee kuna ile Jumapili nilikuwa hapa, wazee wakati ule anaunganika pamoja wakaa wanaona kama ambaye sasa nimekuja kabisa tuwe tupange mambo pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikawaambia tu kwa hekima, niko pahali lakini huwa tuko pamoja kiroho, huwa natembelea mtumishi wa Mungu, tunaongea mawili matatu, napata maombi. Huwa napenda kujiweka, yani kujiweka hata usielewe, ili nipate kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Ndio maana nikajiweka kule. Amen. Amen. Ili na hilo jambo wapendwa, wacheni niwaambie umuhimu wake. Wakati ule unajishusha na wewe ni mtumishi wa Mungu, hakika kwamba hata ule mshirika ama yule mtu yuko naye na ameona jinsi umenyenyekea na umejiweka chini, umechanganyikana nao pale, hata shindwa kuja akwambie kuna shida inasumbua, atafungua moyo wake na utamhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna wengine, sitataja mtu na ni kitu ambao ni cha kuangalia. Kuna wengine akiingia kwa ibada, ni aingie wakati wa kufundisha neno, akishatoka pale madhabahuni, hata mkisema Neema alishapanda prado yako alienda hayuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini wakati ule ambao mnakuwa pamoja kwa njia ya unyenyekevu na kuheshimiana, hata yule uko naye akiwa na shida hatafinyika, atakwambia na. Amen. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo pia hili kanisa limebarikiwa nalo. Kila ambacho nimefurahi, kila mtu anaheshimu mwenzake. Haleluya. Amen. Mtumishi anawaheshimu na nyinyi mnamheshimu. Haleluya. Alafu pia naye kama rafiki yangu nimemheshimu na siangalii miaka yake, na siangalii ana kitambi, siangalii, naangalia kile kiko ndani yake katika kiroho. Haleluya. Amen. Kwa hivyo niko na ushuhuda. Kuna hicho kipindi ilikuwa wakati mwingine mko na ushirika, mimi nakuja, mnaona tu mtu ndio huyo anaingia, mtu ndio waka kanaingia, kanakuja hapa, ibada inaisha, kanaombewa, kanamuona mtumishi, kanaombewa. Kwanza siku moja Mungu akaja akanifundisha jambo, kwa sababu kuna mambo, kuna mangano fulani yalikuwa ameinuka kwa familia yangu. Kuna roho fulani ilikuwa imeanza kufuatilia wanangu, maana ilikuja ikapita na kadhaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nikasema kama mtumishi wa Mungu, nisaidie mtumishi ambaye tunaweza kuangusha hii kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikaomba na Mungu akanisaidia, Mungu akanielekeza kwa mtumishi John. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu ya ule utaratibu wa kiungu, nikaja nikaongea na yeye lile jambo venye lilivyo, na tukaongea na tukasema sasa wacha tushikane mkono na lile jambo, tukatafuta siku za kuomba, na zile siku za kuomba, siku ya kukamilisha, nikaja hapa kwa haya madhabahu na dhabihu yangu ili tupate kuangusha shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa sababu jambo la kwanza nilikuja nikajua na nikaelewa mambo mengi katika kazi ya Mungu. Maandiko inasema ya kwamba kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 5, maandiko inasema ya kwamba nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya angano Kwa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wajua wapendwa, je, niwape siri moja. Sije kuhubiri, ni ushuhuda natoa. Wakati ule ambaye unaweza kuwa we ni mtu wa kuomba lakini hautoi. Wapendwa, shetani anajua hautoi na huwezi ukamshinda. Hauwezi ukamshinda. Naye Mungu kwa sababu anajua wale walio wake, anajua huyu aliokoka na anajua mapenzi yangu. Kwa hivyo naye akawa anasema, nifanyie, nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano kwa dhabihu, unatambulika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kutoa ni njia moja ya kuingia katika madhabahu ya Mungu, jinsi Yesu alipotolewa ili tufanyiwe upatanisho naye. Kwa hivyo katika ile hali ya kuomba na wokovu ni mpaka tutoe tupate kunasuliwa kwa vile vifungo ambavyo vilisimamishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu katika ile ya kunasuka pale mahali huko kunahitajika pia kung'aramika ili upate kufunguliwa, kwa sababu katika hizi nyumba tuko kuna mila na desturi, na tulifanyiwa mambo mengi tukaingizwa huko. Haujui ile miungu ilikuwa inaabudiwa, lakini mkiwa wadogo, watoto wadogo mlikuwa mnasulubishwa. Alafu sasa ukaja ukasema haya mambo yao nimekataa, wacha niingie kwa wokovu. Sasa utanasukaje kama huwezi kumtolea Mungu? Utanasuliwaje? Ombi peke yake hauwezi kutoka, hauwezi toka. Haleluya. Kwa hivyo Mungu akasimame nanyi na mimi pia amesimama na mimi. Kwa hivyo huo wakati ambao tulikuja tukamlilia Mungu hapa madhabahu, ni wangapi walikuwa huo shirika? Tulimalizia siku ya Jumamosi. Amen. Ndio hao wanainua mikono, tulikuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaja hapa tukaomba, mtumishi akaniombea na nikatoa dhabihu yangu, na kusema kweli Mungu amenihakikishia kitu. Haleluya. Ndio maana nikampigia simu nikamwambia leo wacha nikimbie, wacha niache huko kwangu. Huwa napenda kukimbia maana kuna wale wanahudumu kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili nipate kufuatilia, maana katika ile ya kufuatilia kuna kitu. Amen. Amen. Basi baada ya kufanya yale, Mungu naye akanena nami. Jinsi anavyonena nami Mungu aliyetuumba, alinihakikishia ya kwamba huo ufalme umeanguka na ukavunjika. Niliona kila kitu kime kila kitu kimevunjika chote katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hivyo katika ile hali ya kutoa kitu kizito ambacho kitaongea, jinsi mlikuwa mnafundishwa hapa. Nafikiri mtumishi hilo jambo pia naye Mungu alienda akadirisha mkawa najua ibada ya kuja kutoa. Pia naye Mungu alikuwa alianzisha wakati huo, sasa akaunganisha kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna kitu kinafanyika. Ni ile gharama, ile dhabihu, ile sacrifice ambayo inanena kwa ajili ya maisha yangu. Maana venye nilikuja nikatoa, na si kwamba nimeacha, nitaendelea kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niko na bishop, niko na huduma ambayo iko na mpaka bishop, lakini huwa nampa heshima yake na peana kila ambao kinatakikana kwake, lakini bado niko na mtumishi wa karibu. Bwana Yesu asifiwe sana, ili kazi ya Mungu ikapate kuendelea. Amen. Amen. Haleluya. Na kuna kitu pia katika hayo kimetokea katika huduma zetu za GWBC Coast Region. Basi nami nimechaguliwa kwenda kuwakilisha sehemu. Tukienda headquarter kuna mambo atakuwa anafanyika, na mimi ndio nimechaguliwa, na kuna watumishi wakubwa ambao wameshiba, wengine wako hivi, lakini amen. Na kuna wengine wameshiba, wengine wamejaa, lakini mimi ni kama mtu kembamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, wacheni niwaambie, hakuna kitu kizuri kama kunyenyekea. Mimi ninapokuja hapa, tulikuja tukajibwaga hapa kabisa katika jina la Yesu. Haleluya. Hata hakuna mtu aliyejua kama mimi ni mtumishi hapa. Si ni kweli? Huwa sipendi kwenda nikijitaja taja. Huwa nafanya kazi ya Mungu, kazi yenyewe jinene. Huyu ni mtumishi. Haleluya. Kazi yenyewe iseme, kazi yenyewe iseme. Sijui kama kuna watu wametoka sehemu za Nairobi. Nairobi watu kule, mtumishi anataka kuitwa mimi ni bishop, mimi ni reverend. Ukimuuliza huduma iko wapi? Hakuna. Haleluya. Mshawahi kuona mambo kama haya? Mimi ni bishop mkubwa, mimi ni reverend, ongeza doctor juu, ongeza majina juu. Alafu kanisa iko, hakuna huduma yoyote, hata hakuna mtu anaombea. Amen. Kwa CWBC. Hallelujah. God Worship Believers Church. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu apate kuwabariki na watendee mema. Kwa hivyo wapendwa, mnaponiona mjue mtumishi wa Mungu amesema kwamba mkilegea tutakuja tunachota na tutaenda. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Mungu apate kuwabariki na Mungu atendee mema. Hallelujah. Barikiwe sana. Hivyo vitu tumekuja.
Nimefurahi sana, pigia Yesu makofi mazuri.
Wewe ona tu. Wewe cheza tu.
Wewe. Amen.
Bila furaha na raha kutembelewa na watumishi, kitu kingine kizuri sana. Kama hujawahi jua, lakini ni upako mwingine mzuri sana. Wewe bwana wewe. Kuna watu wamekuwa mapasta hawajawahi tembelewa bwana. Bwana wewe vipi bwana wewe? Hii ni furaha kwangu sana. Endelea kupiga gumzo, sisi tunaendelea kupiga gumzo, Yesu tunaenda mbele. Hakuna stress.
Amen.
Wacha pale ameenda kuchaguliwa. Wacha vile ameenda kuchaguliwa. Yeye itafika wakati yeye atachagua watu.
Amen. Haleluya. Watafikiria wafikirie, lakini taa yake itawaka zaidi ya wale zingine zote. Amen.
Hiyo nyota yake, vile nyota ya Yesu ilionekana magharibi, mashariki, ndivyo atakavyoonekana. Wakilala wakiota, hata waombe. Hata kuwa kuna watu wengine wanapiga vita, lakini kila wakilala, wakikula hata kwa kibakuli, wanamuona huyu ndo anafaa. Wale wasiompenda watamwaga hizo mboga, lakini akiangalia kibakuli bado wataona furaha. Kwa jina la Yesu hakuna lisilowezekana. Amen. Sisi tunapiga mahesabu ya kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ambariki sana. Mungu akipenda, iwapo kama atapata nafasi ile Jumapili atakayokuja. Amen. Watahubiri. Amen. Atahubiri. Unajua mimi na upendo mwingine wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Atuhubirie kila alichonacho na sisi tukakiweze kukisikia. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Tena ikipenda watapangana hivi. Basi akihubiri asubuhi anahubiri mchana. Yeye ambaye akihubiri asubuhi anahubiri mchana. Wao wote.
Tubarikiwe Bwana.
Hawa watu wakija hivi usiwaache hivi, wanafaa watupatie kile walichokileta. Amen. Hata wewe nao uzidi kujengeka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Barikiwe zaidi. Ile siku utakayokuja utahubiri. Amen. Hakuna shida. Ile siku utakayokuja mimi nimejusema utahubiri. Amen. Mimi nimefurahi. Hata sijui niseme nini. Wacha tu tumalize. Wahuduma msitoke, nibaki na nyinyi, sawa? Wahuduma, si ni sawa? Matangazo mengine ni kwamba tunakutana hapa Jumatano, Alhamisi na Ijumaa na Jumamosi. Ibada zetu za katikati kuna maombi pia. Tunaelewana? Alafu pia mlisemezana wenyewe na mkaweka agreement na kwamba tutakuwa tuna changa changa kidogo kidogo kwa ajili ya mfuko wetu wa kanisa, na kwamba mtu akipatikana na shida kama kanisa limsaidie.